Kama sikuonea tabu umati wangu, ningeulazimisha, ingekuwa ni fardhi kwenye kila swala mtu afanye nini? Apige mswaki. Ningeulazimisha hivyo. Maneno haya yanaonyesha wazi kwamba kila ukijituma wewe ukayafanya haya utakuwa na nini mbele ya Allah? Daraja kubwa sana. Kwa hiyo ni sunna ambayo tumewekewa sisi tuifanye. Ukila chakula, ukishamaliza kula chakula basi piga mswaki. Wakati wa kwenda kulala basi piga mswaki, na bila shaka utakumpata chochote kile, piga mswaki. Lakini kuna dua maalum ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuifanye wakati wa kulala. Laiti tukilazimika na maisha haya sisi Waislamu, ni vigumu ibilisi kutuchezea chezea kutoka katika msimamo, ni vigumu sana. Lakini tukishindwa kuyafuata haya, ni rahisi ibilisi kutuchochea na kututoa katika mazingira Mungu, ni rahisi sana. Jamani, ameweza kwa watu watukufu maswahaba, ashinde kwetu sisi? Kaweza kwao, ashinde kwetu sisi? Aweza. Lakini miongoni mwa nguvu yetu sisi ni kulazimika kweli kweli barabara kufuata mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiingia mlango wa 112, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, anasema mwandishi Allah amrehemu, wa'lam, tambua, annahu, ya kwamba laisa baina al-abdi wa baina an yakuna mu'minan hatta yasira kafiran illa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah. Tambua ya kwamba hakuna baina ya mja na baina ya kuwa muumini mpaka awe kafiri, isipokuwa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah, isipokuwa apinge chochote kile ambacho Allah amekiteremsha. Akikipinga tu basi huyu muumini umemondoka, anakuwa kafiri. Au yazida fi kalami llahi, au akaongeza chochote katika maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, au yunkisa, au akapunguza, au yunkira shay'an mimma qala Allahu azza wa jalla, au akachukia lolote lile ambalo Allah amelizungumza, au shay'an mimma takallama bihi Rasulullah sallama, au akachukia lolote lile ambalo Mtume Muhammad sallama amelizungumza akalichukia. Fattaqillaha, mche Allah rahimakallah, ewe msomaji, Allah kurehemu, mche Allah katika hilo. Wandhur linafsika, angalia kwa nafsi yako. Wa iyaka, na tahadhari sana, walghuluwa fi dini, na kuchupa mpaka katika dini, kupindukia zaidi katika dini, mambo ya dini ukayafanya kwa tashadudi kubwa, ole wako. Fa innahu laysa min tariqi alhaqi fi shay'in, kwani hakuna katika njia ya haki chochote. Uislamu, maneno haya sisi leo unaweza kumwona mtu unamwambia Allah amesema, basi akaona jambo jepesi kabisa, akakataa amri ya Allah au agizo la Allah. Yeye anaona kama anafanya masahara, lakini jambo zito. Wewe ufanye masahara, ufanye lolote, wewe ukichezea tu maneno ya Allah na mtume wake unaingia katika kufuru. Iwe masahara yako katika mambo ya kidunia, Qur'ani haichezewi wala maneno ya matukufu sema hayachezewi hata kidogo. Sio kajitia ubingwa kwamba una lako unataka kulifanya wewe, ni gumu sana. Angalia kwenye Qur'ani, Allah anasema fala uqsim bima tubsiruna wama la tubsirun, naapa kwa mnayaona na naapa kwa msioyaona. Innahu laqaulu rasulin karim. Hiyo Qur'ani ni maneno ambayo yametoka kwa mjumbe mtukufu alitumwa na Allah ambaye ni malaika Jibril. Innahu laqaulu rasulin karim, ni maneno ambayo yametoka kwa mjumbe mtukufu ambaye ametumwa na Allah tabaraka wa taala ili akulete nyinyi. Wama huwa biqauli shair, na maneno hayo si maneno ya mshairi kama walivyosema makufari kukataa Qur'ani au kutaka watu wasiamini. Si maneno ya mshairi hayo. Wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala si maneno ya kuhani mchawi. Ni wengi, ni wachache sana ambao wanawaidhika na masuala kama haya. Tanzilun, huyu Qur'ani ni maneno, ni uteremsho utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe ndio aliyeteremsha, Mola wa ulimwengu wote ndio aliyeteremsha Qur'ani hii. Akasema Kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasha li Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakuna kadhalika, Muhammad hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, laiti wewe Muhammad kama utajilazimisha uzushe maneno ambayo sio tuliokupa sisi, japo maneno kiduchu ukasema uingize yako. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, kama Nabii Muhammad sama angejilazimisha akazua akaweka chochote katika maneno matukufu ya Qur'an akaongeza yake, lugha ilitumika ni zito, la akhadhna minhu bil yamin, tungemnyaka kwa mkono wa kuume, kwa maana kwamba angeadhibiwa adhabu moja kali sana. Mtume salama alijiwa na makufari, subhanallah, waambia bwana wewe sikiliza, tufanye kitu kimoja, tunakubaliana hayo uliokuwa na wewe, endelea kuyafanya, lakini tukubaliane sasa, sometime tuwe pamoja na sisi katika mambo yetu, na sometime tutakufuata wewe, yani tushare. Yani wanakuja na sheria ambayo Mungu hajateremsha, wanataka Muhammad aifanye, na Allah akamwambia fastaqim kama umirta, kaambiwa tengenia kama ulivyoagizwa, usifuate matamanio ya wao, la yughnu anka min Allahi, hatufakiri kwa Allah, kashaambiwa. Alafu wao wanakuja wanasema tufanye hivyo. Allah tabaraka wa taala akateremsha Qur'an, na ndio maneno yake mwenyewe Nabii Muhammad sallama, haiwezekani. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, haiwezekani kwangu mimi eti kugeuza na kuweka utaratibu ambao sio ambao Allah ameuteremsha, eti kwa matashi ya nafsi yangu mwenyewe, haiwezekani. Sifuati ila kile ambacho nimefunuliwa wahi na Allah tabaraka wa taala. Kuonesha yeye mwenyewe ameambiwa na Qur'ani imekuja maneno makali ikiwa atafanya hivyo, lakini hathubutu kuyafanya hayo. Sasa nani mwingine mwenye nafasi zaidi anaye ujasiri wa kuweza kuyaleta yake siku ya Allah katika ulimwengu huu akataka yafuatwe? Nani mwingine mwenye ujasiri huo ikiwa Muhammad sallallahu anaambiwa hivyo na hakuthubutu kuyafanya hivyo? Alichokifanya kiko katika maelekezo ya mwenyewe Mola wake mtukufu, hakuna zaidi hapo. Nani mwingine anaweza kufanya hivyo? Ndio maana milango kama hii ikawekwa, yeyote yule awe tofauti, ili usio muumini uwe kafiri. Maana miongoni mwa mambo ambayo yanafanya uwe kafiri total, basi ni wewe kukiuka au kupinga chochote kile ambacho Qur'ani imesema wewe ukakipinga, Mtume kasema wewe ukapinga, utakuwa unajitoa katika imani yako. Anasema kauluhu wa'lamu annahu laysa baina al-'abdi wa baina an yakuna mu'minan hatta yasira kafiran illa an yajhada shay'an mimma anzala Allah, yani anna nawaqid al-islam kathira, kwamba yanayetengua Uislamu wa mtu ni mengi. Anna nawaqid al-islam kathira, ya kwamba yanayetengua Uislamu wa mtu ni mengi. Kad yakunu al-insanu musliman sahih al-islami, aweza kuwa Muislamu ni Muislamu sahihi, yani ni Muislamu na ana sahihi wa Uislamu wake, mu'minan, tena muumini, sadiqan, na ni mkweli, lakini waliyadhu billahi, Mungu atuhifadhi, kad yartaddu an dinihi, anaweza akaritadi akaacha dini yake, birtikabi naqidhin min nawaqid alislami, kwa kutekeleza lenye kutengua miongoni mwa wale ambao yanautengua Uislamu wake. Ni Muislamu mzuri, sahihi imani yake, ni mwenye ni muumini na ni mkweli. Tatizo sasa yawezekana sasa fanayadhu billahi min dhalika, akaritadi dini yake akaiacha, birtikabi naqidhin min nawaqid alislami, kwa kutenda lenye kutengua miongoni mwa yale yanayotengua Uislamu akayafanya. Tumeshuhudia karne hizi, zama hizi, tena miaka hii, kuna watu kwa ghadhabu, wengine kwa furaha, anathubutu kukufuru. Mimi bwana, yani anavyoamini kwamba hiyo timu yake anayependa haitofungwa, na ikifungwa mimi naacha Uislamu. Subhanallah, anasema neno haya mtu hii.
Kwanza wewe unajua ghaibu, umeshajipa elimu ya ghaibu, unajua ghaibu wewe. Huyu Muislamu mzuri, lakini ona sasa aliyafanya haya, kipi kimempelekea huko? Mapenzi ya kile anachokitaka yeye kimempelekea yeye sasa kufanya ghuluu, maneno yake hayo akayatamka bila hofu yote. Wewe unachezea dini ya Mungu kwa sababu ya mambo yako ya kipuuzi. Ikifungwa mimi naacha Uislamu, anayakariri na jamaa wanamrekodi, alafu baadaye timu inafungwa, anarudi, mimi ndo sharti hivyo kweli au vipi? Yani wewe unafanya upuuzi, dini ya Mungu haifanywi hivyo bwana. Kitu kingine, dini ya Mungu ni vitu tofauti. Utaingizaje katika mambo yako ya kipuuzi yasiyofaa hayo? Sasa haya mambo Waislamu, kama tukukaa tukasoma tukajua misingi yetu katika imani yetu sisi, basi ni rahisi sana kuyachezea mambo kama haya, ukajikuta unaritadi na unatamka alafu unakufa. Inakuwaje sasa? Umeishi miaka yote na kheri nyingi umezifanya, lakini unakuja kufa vibaya kwa sababu tu ya kutokuchunga maneno hayo. Wa hiya kathira, ni mengi sana. Yajmauha arba'atu anwa, lakini hayo yanaweza kukusanywa kwenye maneno manne au aina nne. Alqaulu, ima mtu ataritadi kwa kutamka. Alfi'lu, au mtu ataritadi kwa sababu ametekeleza. Walitiqadu, au mtu ataritadi kwa kuitakidi. Ukamwona Myahudi au Mnaswara yuko sahihi kwa anayefanya, yani kafiri, lakini ukamwona yuko vizuri, yuko sahihi, uka appreciate, ukasifu. Itikadi, jambo la itikadi wewe kwa jambo lipi? Kwa hiyo mtu anaweza akapotoka kwa mambo hayo. Washaku, na mtu anaweza akapotoka akaritadi kwa sababu ya shaka. Na hii bwana haiondoshi isipokuwa kwa elimu. Bila elimu huwezi kuondosha shaka. Lazima una ilmu ndio utakuwa kuondosha. Bila ilmu never and ever kuondosha shaka. Shaka ni miongoni mwa ambavyo vinamfanya mtu aritadi. Al-awwal, akianza na ya mwanzo, anasema alqaulu, kauli, kaulu kalimatil kufri, na hii ni kutamka neno la ukafiri. Idha qala kalimatal kufri, atakaposema neno la ukafiri, ghaira mukrahin, hakulazimishwa, hakuna mtu atokezia bana na kuua sema, amesema neno la ukafiri, yakfuru ghaira mukrahin, hakutezwa nguvu, basi mtu aina hii yakfuru, ameshakufuru. Qala taala, Allah mtukufu anasema, walaqad qalu kalimatal kufri, hao wamesema maneno ya ukafiri, wakafaru baada islamihim, kwa hivyo wamekufuru baada ya Uislamu wao. Hiyo Tauba aya nambari 74. Kaan yad'u ghaira Allahi, au mtu akamwomba siku Allah tabaraka wa taala, fayastaghitha bighairi llahi, na akataka msaada kwa siku Allah tabaraka wa taala, fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah, katika mambo ambayo hakuna anayeweza ambayo isipokuwa Allah. Yeye akataka msaada kwa kiumbe huyo ambaye mambo hayo anayeweza Allah, lakini akamtaka msaada huyo kiumbe ambaye si muweza wa hayo, akamtaka msaada kwake yeye. Minal amwati, miongoni mwa watu waliokufa. Ukaenda pale kwa waliokufa ukataka msaada, kuwaomba wakusaidie, na mtu ashakufa muda mrefu. Wa ghairihim, na wengineo wengi wasiokuwa hao. Kuna watu huona kama ni sahihi, lakini hakuna usahihi. Ni kosa kubwa sana kwenda kwenye kaburi la mtu hata kama alikufa mcha Mungu mwema kweli kweli. Hatutakiwi kumwomba mtume amekufa kaburi lake kuomba. Je, mwingine atakuwa na sahihi? Sisi Mtume salama tutakiwa tumsalie sana, si kumwomba ya Rasulullah, naomba hichi, naomba hichi, nisaidie hichi. Hakuna. Mtume salama anatakiwa aswaliwe kwa wingi kweli kweli. Tawasuli yako ni kumsalia sana, kumfuata, kumpenda. Hiyo ni tawasuli kubwa kwa Mtume salama, si kumuomba kwenye kaburi lake alipozikwa pale. Seuze kuwaendea watu wengine Duniani waliozikwa, ukaenda pale kaburini alafu ukaanza kulia haja kwake, inakuwaje? Sasa yule anaweza? Yule ndio hawezi, kwa sababu tayari yeye ameshakwenda zake. Wao wana yao na sisi tuna yetu. Kwa hiyo mambo kama hayo ni makosa, ni kufuru, utatamka neno la ukafiri katika mazingira kama hayo. Wa ghairim, na mengineyo si kwa hayo. Fayakfura bidhalika, kwa hiyo itakuwa sababu ya kukufuru kwa sababu ya kuyasema hayo. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu yeye daa ghaira Allahi, amemwomba siku Allah subhanahu wa ta'ala. Au yatakallamu bikalami fi sukhriyatu bidini, au akazungumza maneno ndani yake maneno hayo kuna kitu kuidhalilisha, kuidogesha dini. Jamani, kuna wakati mwingine tufahamishane sana, watoto wetu hawa wamekuwa wakirithi taratibu ambazo sisi tunazo za dharau, ambazo wanaziingiza baadhi ya matwahuti, baadhi ya wanafiki, baadhi ya makafiri kwenye Uislamu wanaingiza. Mimi nilifanya debate moja kwa watoto, nilikwenda nikawaambia, nikaongea nao kirafiki sana tu, kirafiki tu sasa, wanafunzi ndani ya madrasa, sio nje, ndani ya madrasa. Nikawaambia wanafunzi, naomba alikuwa hivi ninavyozungumza ndivyo basi anyoshe mkono. Nani anapenda ndevu? Asilimia kubwa wanafunzi wa kunyosha mikono. Nani anapenda ndevu? Nilipata katika wanafunzi waliokuwa darasani takriban kama 30, nilipata wanafunzi wawili walionyosha mikono wanapenda ndevu. Nani asiyependa ndevu? Wanachukia ndevu? Takriban most wote wakanyosha mikono. Sasa nikauliza, kwa nini wewe unachukia ndevu? Nipe sababu. Mtoto akazungumza, takriban wote walisema ndevu uchafu. Mwalimu, uchafu huo. Subhanallah. Yule mwingine, kwa nini wewe umependa ndevu? Akasema amependa ndevu kwa sababu ndevu ndio Uislamu. Inaonekana huyu kidogo, huyo mzazi wake aliyekuwa naye ana ndevu ndevu na pengine anamuelekeza. Lakini wazee wengi leo ndevu hatuna, kweli huo. Tumekata kabisa ndevu. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaona babake ana ndevu. Na mtoto mwingine akasema, huyo alisema ndevu ni uchafu, akasema hata baba yangu ndevu hana. Na ni kweli babake namjua ndevu hana. Anapara siku zote. Kwa hiyo na yeye kasema ndevu ni uchafu, hata baba yangu ndevu hana. Sasa Uislamu, kitendo kama hichi ndani yake hakiudhalilishi Uislamu. Anaona kama jambo jepesi, lakini jambo zito wanalozungumza. Sivyo hivyo ilivyo. Maneno ya watu anayesemwa na yeye mwenyewe anapokuwa anaona mazingira, basi naye amekuwa na maneno hayo. Hawa wanafunzi ndani ya madrasa tena wanasoma Qur'ani na wametamka maneno hayo. Kwa sababu ukitaka wakwambie ukweli usiwe mkali, wewe just kuwa friend kwao. Yaani watafute kisaikolojia, manake ukijaribu kuwatisha hawatakwambia ukweli wao. Lakini wakasema haya. Hasa hapo ndio ilikuwa fursa nzuri ya kuweza kuwafahamisha nini ndevu na kwa nini zikawa Waislamu wanafuga ndevu, chanzo chake kiko wapi. Wakafahamu kuanzia siku hiyo. Sasa wengi wao wakasema basi. Sasa kumuona Muislamu mmoja mmoja ambaye si mstaarabu wa ndevu anakuwa ovyo ovyo, wakaona wote ndio hivyo, kwa ndevu chafu. Mimi hapana bwana. Kumuona mmoja ule watatu haweki vyema ndevu zake zinakuwa chafu, hazikoshi, anaacha tu varuvaru, si kwamba ndio maana ukazichukia wewe. Mchukie yule na mwambie mweke sawa, lakini usichukie ndevu kama ndevu. Hii ni sunna na mwenendo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, una thawabu nyingi sana. Min fi sukhriyatun bidin, akasema neno ambayo ndani yake yanaonyesha kuidharau na kuidogesha dini, au bilkitabi, au kwenye Qur'ani, au sunna, au kwenye sunna. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa taala mtukufu, wala in sa'altahum, na iwapo utawauliza, la yaqulunna, wallahi watasema, inna kunna nakhudhu wa nal'abu, sisi taibu.
Wala in sa'altahum, na iwapo utawauliza, la yaqulunna, watasema innama kunna, hakika si vinginevyo, hivi ndivyo ilivyo, sisi tulikuwa nakhudhu, tunafanya pumbao, tuko katika pumbao la wanaofanya pumbao katika dunia hii, wanalabu, na tunacheza kama wanavyocheza watu wengine. Hatukuwa na sababu zaidi ya shengesha tu. Uislamu hapa ilikuwa katika vita vya Tabuki, mazingira magumu, watu wanatakiwa watoke, amri ya Allah, amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wakafanya upuuzi, wakashindwa kutoka, hawakuwa na sababu zote zile za msingi. Kauli yao wanasema Allah, ikiwa utauliza kwa nini nyinyi hamkutoka, sisi bwana, innama, si vinginevyo, innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Bas sasa, qul, sema, abillahi wa ayatihi, hivyo kwa Allah na aya zake, wa rasuli, na kwa mtume wake, kuntum tastahziuna, nyie mlikuwa mkifanya istizai, mkifanya maskhara. Na maana kauli ya huyo wakifanya maskhara, ona kama wanafanya jambo la jepesi, kumbe ni kosa kubwa. Tauba aya nambari 65, falladhi yastahzi'u bisunna, atakayefanya istizai kwenye sunna, au bilquran, au kwenye Quran, yakfuru, huyo anakufuru, walau kana mazihan, hata kama anafanya maskhara, ma lam yakun mukraha, madhali tu hakufanya hayo kwa kulazimishwa, kafanya yeye mwenyewe. Qala ta'ala, wa man kafara billah, man kafara billahi min ba'di imanihi, atakaye kufuru, amkufuru Allah baada ya kuamini kwake, illa sasa, illa man ukriha, ila yule aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, moyo wake umetulia kwenye imani, kalazimishwa. Lakini yule ambaye hakulazimishwa, mukhtaran, kwa hiari yake, anafanya masara, anacheza na dini, akayasema haya, huyu amekufuru. An-Nahli aya nambari 106. Amma man qala hadha, ama atakayesema haya mukhtaran, kwa hiari yake, hakutezwa nguvu, fa innahu yakfuru, huyo moja kwa moja anakufuru. Ndugu zangu katika imani, nasaha kwangu na kwenu katika somo ambalo muhimu sana na kwa nikisisitiza kulisoma ni somo la akida au itikadi. Muhimu sana Waislamu kujua mipaka yetu ni hii. Mambo haya ndiyo ulazimike nayo udumu katika imani. Ukikiuka haya utakuwa nje ya imani. Haya huyapati vyema, ila lazima ukae somo la akida ulisome. Wanachuoni ambayo Allah amewapa maarifa makubwa ya urithi wa elimu hii kwa mtume, maswahaba kwa mtume, na wakafata wakatuwekea sisi tukaweza kuyasoma, basi tuyasome na tuyafahamu ili tulinde imani zetu. Hatari kubwa kwa Muislamu ukafa nje ya Uislamu kwa sababu kutojua misingi ya imani yako. Somo moja moja muhimu sana. Kwa hiyo naomba Waislamu, kama ninavyohimiza nafsi yangu na mimi nakuhimiza wewe, tujitahidi sana kukithirisha sana kuhudhuria na kujifunza dini yetu, hasa somo la itikadi. Tufike hapa leo inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullah.